Mbeya mwaka 2019. Mbeya mwaka 2019. Na mpenzi mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika mfululizo wa vipindi hivi vya mahubiri ya Tumekaribia Nyumbani 2019. Tunachanja mbuga na leo ni siku ya 10, tukihakikisha tunaenda kwa uzuri kabisa. Sasa mtazamaji, bila nisikuchoshe, tunaenda kufungulia matangazo yetu. Asante sana dada Vai kuunganisha matangazo haya, yanakuja hapo sawa sawia. Tuanze na huduma hii kwa siku ya leo. Tutaanza na ombi, na ombi atakayetuletea ni ndugu Noradi Kiando. Noradi Kiando yeye atatuletea ombi, lakini pia kwaya ya vijana kutoka hapa Ikulu watatuletea wimbo, na tutaendelea na somo la ujasiriamali kutoka kwa mama yetu Mama Tuli Musiani, yeye atatuletea somo la ujasiriamali. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Naitwa Yohana Benjamin, baki na sisi katika mahubiri haya. Karibu.
Tuombe. Litukuzwe jina lako Mfalme wa milele, muumbaji wa mbingu na nchi na mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kutuleta tena katika vipindi vya jioni hii ya leo. Tunapoenda kufungua, tunaomba ukaweze kutubariki, Roho wako akawe pamoja nasi. Bariki mafundi mitambo na mitambo yote itakayorusha sauti, picha na huko vituoni ukaweze kuwabariki. Lakini pia tunapoenda kuanza kipindi cha ujasiriamali, tunamkabidhi mkononi mwako Mama Tuli Msiani, mpatie hekima na maarifa zaidi, ili yale yote atakayotufundisha yakafae katika maisha yetu ya kiuchumi, tukakue na tukazidi kulitukuza jina lako. Tunaomba na kushukuru kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.
Njoo Roho Mtukufu, uguse mioyo yetu, bila wewe hatuwezi. Njoo utusafishe. Njoo Roho Mtukufu, uguse mioyo yetu, bila wewe hatuwezi. Njoo utusafishe. Ewe Roho Mtukufu, uguse mioyo yetu, tusikie neno lako na tulitende. Ewe Roho Mtukufu, uguse mioyo yetu, tusikie neno lako na tulitende. Yapo mambo mengi sana katika dunia hii, nayo ndiyo yatufanya tukakusahau. Yapo mambo mengi sana katika dunia hii, nayo ndiyo yatufanya Mioyo yetu tusikie neno lako na tulitende. Mungu twakuomba leo, tupe Roho wako mwema azidi kutuongoza katika maisha. Mungu twakuomba leo, tupe Roho wako mwema azidi kutuongoza katika maisha. Ewe Roho Mtukufu, uguse mioyo yetu, tusikie neno lako na tulitende. Ewe Roho Mtukufu, uguse mioyo yetu, tusikie neno lako na tulitende.
Mbeya 2019, tumekaribia nyumbani. Watu wa huko vituoni wote hamjambo? Asante sana. Tunaendelea na somo letu la ujasiriamali. Jana tulijaribu kuangalia mila zile potofu. Tulijaribu kuangalia jinsi ambavyo vitu vingi vinapotea kwa ajili ya kutumbukiza kwenye mashimo, kwamba mtu akifa tunatumbukiza mablanketi, tunatumbukiza mikeka, tunatumbukiza viatu, lakini huyo mtu haendi kuvitumia kwa sababu huyo mtu ameshaoza kabisa. Lakini vile vile tukaangalia habari ya sherehe zetu, tukaona kwamba tunatumia pesa nyingi kwa siku moja kwenye sherehe, na sherehe vile vile zimekuwa nyingi. Mimi nakumbuka wakati naolewa ilikuwa tu harusi, lakini siku hizi kuna send off, kuna kitchen party, kuna sijui bridal shower, sijui kuna nini, yaani ni nyingi, lakini ni kitu hichi kimoja. Ukiangalia hasa nia ya harusi ni kwamba mvulana anataka mke na mke anataka mume, lakini kumekuwa na mambo mengi. Hasa tujaribu kuangalia leo kwamba tutaboreshaje hizi sherehe, tuziboreshe vipi ili zilete maana. Vile vile niliwaambia kwamba katika kontinenti la Afrika, sijatembelea nchi nyingi sijui, lakini ndiko kunakofanyika haya mambo yote. Ukienda makontinenti mengine hivi vitu havipo. Wenzetu ambao wana pesa, tunasema ulimwengu wa kwanza, hawafanyi haya mambo ya kugharimia harusi kubwa. Utakuta tu wanafanya harusi ndogo, watu 50, 20, wanaenda beach, wanafunga harusi, wanaenda sijui kwenye sehemu mbalimbali za garden, wanafunga harusi, mambo yanaisha. Lakini kuku kwetu ndo kumekuwa na mambo mengi. Sasa tuangalie tutaweza kuboresha vipi sherehe zetu. Mimi ningekuwa nafikiria kwamba bora maharusi wangekuwa wananunuliwa kitu, labda wanakabidhiwa kama ni uwanja, kama ni nyumba, kama ni gari, ingesaidia. Alafu baadaye watu mkienda harusi kwenye kanisani au sehemu yote ambapo ndoa inafungiwa, mnafunga, mnashika mikono, wanaendelea na maisha yao. Au maharusi wapewe zawadi, isiwe deni. Kwa sababu kama sasa hivi mimi ninavyoona, Maharusi sasa hivi hawapewi zawadi, ila wanakopeshwa, kwa sababu baadaye wanaanza kudaiwa, we tulikuchangia na sisi tuchangie. Hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Vijana wengi wanakuwa wanakosa raha, anaona kwamba sasa hivi imekuwa shida kwa sababu huyu alinichangia lazima nimchangie. Halafu jambo lingine ambalo tunaweza tukaboresha harusi zetu ni kuondoa zile kamati. Tukiwa kama wajasiriamali, tuweke muda kwamba ni kitu cha msingi na ni kitu cha faida. Kwa hiyo unapoenda kwenye kamati, mnafanya mikutano hata 20 kwa ajili ya harusi moja au 10. Je, huo muda wote tunaupata wapi baada ya kuzalisha au kufanya kitu cha maana? Kwa hiyo angekuwepo tu mtu mmoja anayeshughulikia harusi. Harusi sio kitu kwamba unafanya research kama vile ni ugonjwa fulani. Unajua unapofanya ugonjwa fulani unatafuta research kwamba ngoja nitafute nijue ni nini. Kweli unahitaji watu wa kukaa kujadili. Lakini harusi ni kwamba mtu anataka mume na mume anataka mke, inajulikana. Sasa hivi vikao vya kila siku vinakuwa vinaongea nini? Na unakuta hela zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo mtu anamega mtaji wake ili aende kwenye vikao vya harusi, anamega mtaji wake ili aweze kulipia vifaa vinavyotakiwa kwenye harusi. Kwa hiyo tungeiondoa hiyo, tungeondoa kamati, awepo mtu mmoja wa kuorganize, tungepunguza sana pesa, na ile pesa ambayo inabaki ingezunguka kwenye ujasiriamali, kwenye biashara yako. Hatuhitaji sherehe kubwa jamani, hatuhitaji sherehe kubwa. Tunachohitaji ni kuwakabidhi wanandoa kwa Mungu. Yaani hilo ndo la msingi, kwamba ndoa maana yake ni kuwakabidhi watu wawili ambao wamependana kwa Mungu, kwamba Mungu aweze kuwasaidia kuwaongoza katika ndoa. Lakini mambo mengine yote tumejitakia sisi wenyewe, kwa sababu mtu hata akienda na wasimamizi wake kwenda pale kanisani au kwenda sehemu ya kufungisha ndoa, basi ndoa itafungwa tu. Hakuna mtu anayelazimisha kwamba ndoa ni sherehe, lazima ndoa ifanyike sherehe ndio watu wanafunga ndoa. Hapana, ndoa tu mkienda na wasimamizi wenu mtafunga ndoa kama kawaida. Kwa hiyo haya mambo mengine ni sisi wenyewe tumejiletea. Na mbaya zaidi, katika umaskini wetu tuna force. Ndio maana tunaenda kuomba, unaomba hapa, unafunga duka lako, unafunga biashara. Eti mwezi huu sifanyi biashara kwa sababu binti yangu anaolewa, napita kwenda kuchangisha. Hasa vitu vyote hivyo tunajitafutia matatizo. Tuwajengee maharusi wetu mazingira ya kuanza maisha mapya bila hofu ya aina yoyote. Kwa hiyo kama tutawasaidia maharusi kwamba jamani, hongereni, Mungu amewasaidia, sasa mmeoana, anzeni maisha. Hicho ndio kinatakiwa, tuwape mibaraka. Tusiende kwenye harusi ili kutaka kufaidika kutokana na hiyo harusi. Watu wengi tunakuwa kwenye kamati ili na mimi nifaidike, nakuwa najua kabisa hapa nitafaidika kitu, ndio maana. Lakini tungekuwa tunajitoa kama wajasiriamali halisi kwamba niko hapa nikatumike, nikasaidie hawa maharusi waweze kuanza vizuri, ingekuwa ni jambo zuri zaidi. Tuwaombee maharusi maisha mema na mshikamano mzuri katika ndoa yao, na tuwatie moyo wafuate misingi ya imani yao. Utakuta kila harusi, hata kama ni msikitini, kuna zile imani ambazo wale maharusi wanatakiwa kuzifuata, kanisani inatakiwa. Kwa hiyo sisi wengine inabidi tuwatie moyo kwamba walichoamua ni kizuri na wafuate misingi ya imani yao. Sasa kwenye harusi naona hapo naishia hapo kwamba kila mtu mjasiriamali halisi aanze kufanya haya mageuzi, aanze kufikiria. Ukiwa kama we mzazi, anza kufikiria kwamba kwa kweli tulikuwa tunafanya kitu ambacho sio kizuri. Kutumia milioni 20 kwa siku moja afu tukawaacha watoto hivi hivi, si bora hata tungewapa milioni 10 au 15 afu tutumie milioni 5 ili watoto wanapoanza maisha waanze vizuri. Ukiwa kama we kijana, na we jifikirie kwamba da, Hizi hela kama wamenikusanyia mimi nitaanza nazo maisha, sitataka zifanye sherehe. Ukiwa binti na wewe jifikirie kwamba matumizi haya mengine ngoja niachane nayo, ngoja hii hela itusaidie katika maisha tunayoenda kuanza. Na vile vile kuna jambo lingine ambalo inabidi nalo tuliangalie. Jana tuliliongelea, lakini leo nataka tu tuangalie kwamba je, tufanye nini kuhusu hizi vifo au maiti. Hivi tumeshaweza kufikiria kwa nini tunaitukuza maiti kuliko mtu aliye hai? Hebu fikiria, maiti tumeshafundishwa na wachungaji wetu kwamba maiti inakuwa si kitu tena, sio binadamu, haelewi, ni kama tu meza au kiti au mti. Lakini tunaanza kuitukuza kwa ajili gani? Kwa hiyo unakuta kwa nini hatuwatuzi watu wakiwa hai? Kama mimi nampenda mama yangu au bibi yangu au shangazi yangu, kwa nini nisimfanyie mambo mazuri akiwa hai? Lakini nasubiri akifa ndio nikaonyesha sasa kwamba naenda kuchagua sanduku la milioni 1, naenda kuchagua blanketi la 100,000, naenda kuchagua sijui nini, afu naenda kuvifukia. Inasaidia nini? Hebu jaribu kufikiria kwa miaka yote hii mila tangu tumeianza. Mimi nimeona yani hata miaka 30 40 iliyopita hii kitu kipo. Je, ni vitu vingapi ambavyo tumevifukia bila faida yoyote? Ni vitu vingapi vimeenda? Lakini unakuta tunasema sisi maskini, sisi hatuna, tuna shida, lakini vitu vingine tunafanya ambavyo ni vya ajabu sana. Kwa nini hatuwezi kuwa hivyo vitu vinapopatikana tuwasaidie watu ambao hawana uwezo? Ndio kama nilivyosema jana, wenzetu unakuta mtu anapokuwa anakufa anaandika kabisa, jamani, mi nguo zangu mkawape watu fulani, mi nguo zangu zikasaidie kitu fulani, mimi vitu vyangu vikawasaidie watu hawa. Sasa mimi nilikuwa naona kwako wewe na mimi tungeanza kubadilika. Na kubadilika kutakujaje? Naomba kila mtu aweze kufikiria tu kwamba hivi kweli mimi huko nakoenda nitahitaji vitenge, nitahitaji magauni, nitahitaji nini? Jibu litakuwa hapana. Kwa hiyo jaribu kuambia kama ni ndugu zako au kama unaweka kwenye wosia wako kwamba jamani, mimi nitakapokuwa nimekufa msinizike na nguo, sihitaji nguo mpya, sihitaji viatu, sihitaji kitu chochote. Vitu vyangu vyote kama utataka wagawane watoto wako, haya. Kama utataka vipelekwe kanisani wakagawiwe watu maskini au msikitini, napo ni jambo jema. Lakini mwingine atasema basi viende katika kituo cha watoto yatima au iende katika vituo vya wazee wasiojiweza. Hapo tutakuwa tumeanza kupiga hatua. Nianze mimi, uanze na wewe. Tutakapoanza hivyo, hizi desturi mbaya zingine zitapotea. Zitapotea, tunaita natural death. Zitakufa tu, kwa sababu kila mtu akishajua kwamba ila kweli kwa nini tunafanya hivyo? Mimi sitaki. Na huyu akasema na mimi sitaki. Kwa hiyo baadaye hicho kitu kitakufa na tutakuwa tunaenda na maendeleo yaliyo mazuri. Kama una ndugu au rafiki anakugusa kwa namna fulani, basi mwambie aelewe na atende mema. Na maana hivi, wewe unanisikiliza hapa saizi, unaweza ukawa umeelewa. Kama hili somo umelielewa na ukaona kweli nimekugusa, basi mwambie na mwingine kwamba jamani, hiki kitu tunachofanya hakina maana, sio kizuri na wala hakimpendezi Mungu, kwa sababu hakuna sehemu ambayo imeandikwa hata kwenye Biblia kwamba sasa maiti ikifa uweze kuituza kwa kuipa hiki na hiki na hiki. Hamna. Kwa hiyo utakuta ni vitu ambavyo tumeanzisha tu sisi wenyewe na aliyeanzisha hatumjui, ila tu tumefata. Kwa hiyo ili tufanye nini sasa? Tumeona kwamba tuanze sisi kwetu wenyewe kurekebisha. Na kama unaweza kuandika wosia itakuwa jambo jema zaidi. Ila kama uwezi, waambie ndugu zako, Watasikiliza na watakufanyia hivyo. Kuna watu wenye shida wanatuzunguka. Kuna wajane wana shida. Kuna wajane misikitini, kuna wajane makanisani, kuna wajane katika jamii tunazoishi vijijini. Kwa hiyo hao wanahitaji msaada. Kuna wazee wengine ambao hawana uwezo, wanahitaji msaada wetu. Kuna magereza, kule watu magerezani wanahitaji msaada wetu. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi sina hata mtu wa kumpa, watu wa kuwapa wamejaa. Kwa hiyo jaribu tu kwanza kufikiria sasa kwamba mimi mali yangu kama kitu chochote kinatokea, basi bora iende ikasaidie sehemu fulani. Na kwa kufanya hivyo tutaokoa vitu vingi sana. Na kwa kufanya hivyo hata katika biashara zetu tutakuwa tumeokoa. Kwa sababu mimi najua kabisa watu wengi unakuta anakuambia ilibidi nipunguze mtaji kwa sababu shangazi alikufa na unajua mila zetu lazima upeleke kitu. Kwa hiyo nilipeleka huko. Kwa hiyo unakuta ndio maana tunajifunza hivi vitu, kwa sababu hivi vitu ndio vinafanya hata biashara zetu ziweze kuyumba. Kwa hiyo unapokuwa unatoa pesa ambayo hujai plan, ndio hiyo inayumbisha miradi yetu. Alafu inayumbisha na inayumbisha capital zetu kwenye biashara. Kwa hiyo tutaokoa pesa nyingi sana endapo tunaacha kutumia matumizi ambayo hayana faida yoyote. Tuendelee kutoa elimu. Tuendelee kutoa elimu kwa watu ambao watakuwa hawajafanikiwa kuisikia au kuwa na hili wazo. Hili wazo tuanze kuambukizana, tuanze kujadiliana na kuliona na kuliwekea kipao mbele ili baadaye jamii nzima iweze kubadilika. Tuwapende na kuwasaidia watu wakiwa bado hai. Hili ni jambo la muhimu sana. Kila mtu inabidi aweze kujua kwamba watu wakiwa hai ndio wanapohitaji kupendwa, wanapohitaji misaada, na ndipo hapo tunatakiwa tuweze kufanya hivyo. Na tumuombe Mungu azidi kutuonyesha yale mambo yanayomchukiza. Unajua kuna wakati mwingine tunakuwa hatuelewi kwamba je, hili jambo ni jema mbele za Mungu au si jema. Lakini baadaye ukifikiria unaona kumbe hata hili jambo Mungu hapendi na tunakuwa tunalifanya. Watu tunakimbilia kweli, naenda kujenga makaburi bwana. Lakini sasa ukifikiria makaburi unaenda kujenga, unapoteza hela nyingi kujenga kaburi, au unaenda kununua kitu fulani kwa sababu shangazi yangu amekufa nimeambiwa nipeleke. Unafanya hivyo, lakini hujakaa chini kuona hivi hiki kitu nakifanya kweli ni kizuri na kinafaa na kina faida gani kwangu mimi, kinanisaidia? Je, jamii nyingine kinamsaidiaje? Unaona kwamba hakuna ambacho tunakifanya kizuri mbele za Mungu na mbele za jamii inayotuzunguka. Matamanio yangu kwenu nyie wote ni kwamba namtakia kila mtu anayenisikiliza jioni hii ya leo ajitathmini maisha yake na kuona ni wapi huenda alikuwa anaenda tofauti na maadili ya kiujasiriamali na anatamani kuishi maisha mema yenye mafanikio halisi, kufanya kazi kwa bidii na kuacha matumizi yasiyo na tija. Kwa hiyo ningeomba kila mtu aweze kujua ni matumizi gani yana tija na aendelee kufanya kazi kwa bidii na kumpendeza Mungu katika biashara zako na mipango yako yote. Kesho tutaendelea na kujifunza tabia zingine mbaya zinazoturudisha nyuma maendeleo na vipenda roho vyetu. Unajua watu tuna vipenda roho, lakini vipenda roho vyetu vingine vinakuwa ni vibaya, vinakuwa vinarudisha nyuma maendeleo na vinakuwa vimpendezi Mungu. Kwa hiyo kesho tutaendelea kujifunza hivyo ili tutakapokuwa tumeanza kazi ya ujasiriamali tuweze kufanya mambo yote ambayo ni sahihi na ambayo yatatuendeleza sisi na jamii nzima kwa ujumla. Mungu aweze kuwabariki sana. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa jioni ya leo. Baba, tunaomba tuweze kutufungua Mioyo yetu tuweze kuelewa ni nini kinakupendeza wewe na nini hakikupendezi wewe. Na tunapofanya hizi biashara zetu, tunapofanya ujasiriamali, Baba uweze kuwa kiongozi wetu katika jina la Yesu, amina.
Mbeya mwaka 2019. Mbeya mwaka 2019. Haya, huyo ni Mama Tuli Mursiani ametuletea somo la ujasiriamali. Somo la ujasiriamali. Vijana, kazi ni kwenu sasa kuhakikisha mnaendelea kubadilika. Sasa nipende kuwaita hawa waongozaji wa mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani waje hapa sasa kuendelea na mikutano hii kuongoza. Karibuni sana.
Amina, asante.
Asante sana.
Naomba niwaswalike kidogo na nyie leo. Mama Tuli Musiani ametufundisha nini hasa kwa siku ya leo? Tuanze na kaka. Naanza na kaka.
Nilikuwa nikifuatilia kwa baadhi ya vitu vya msingi kwamba miongoni mwa vitu vya msingi sana mimi nimevipata viwili, kwamba unapofanya matumizi, fanya matumizi yenye tija. Yaani usifanye fanye tu, yani yawe na tija.
Yawe na tija.
Na hiyo ni kwa sababu imejengwa katika somo ambalo linasemaje rafiki yangu?
Twende kwako. Wewe umejifunza nini hasa?
Mbali na matumizi hayo yenye tija, ukifuatilia somo linasema namna ya kurekebisha mitazamo potofu hususan katika ujasiriamali. Kwa hivi nikiambatana na mwenzangu matumizi yaliyo sahihi, nafikiri tunatakiwa tutembee humo.
Mnateteana mwenzangu. Sawa, mtazamaji, barikiwa na matangazo haya. Hawa waongozaji wataendelea hapa, nawaachia kijiti sasa, lakini na mimi nitoe ripoti kamoja tu kule Nundu. Nundu wako kwa uzuri kabisa, na mimi nimetoa kingamuzi changu. Kuna kituo pale Meko Mwambani wanabarikiwa na matangazo haya. Asante sana Mzee Obadia kwa kufanya hivyo. Bwana akubariki. Karibuni katika msimu mwingine huu.
Makambi 2019. Makambi, oh, Mungu wangu, haya makambi haya. Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Nafikiri kuna haja tuwe tuna wachungaji wako hapa, nafikiri watufanyie namna tuwe tunakuwa nayo angalau mara mbili kwa mwaka. Mbeya 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Oh, moja kwa moja kutokea hapa Mbeya Ikulu, tunaendelea kuwashukuru wote ambao mnafuatilia vipindi hivi, na kumbuka tumekuwa na kipindi kizuri sana cha ujasiriamali kilichopita hapo, na ambako tulikuwa tunajifunza kuhusu mambo kadha wa kadha, na miongoni mwa vitu tulivyojifunza umepata kuvisikia hapa. Tunaendelea kutoa shukrani za pekee pamoja na Nundu, lakini tunatoa shukrani za pekee kwa taarifa za watu ambao wameanza kujitoa kwa ajili ya ubatizo tulizopokea. Kwa mfano pale Rwensinga sokoni, watu wa Mungu wameanza kujitoa kwa ubatizo. Endelea kubarikiwa. Kumbuka unaweza kuendelea kututumia taarifa kupitia namba ya simu.
0620565837.
Naam.
Naam. Lakini pia tuwashukuru wale ambao pia wameendelea kujitoa katika kituo chetu hiki kikuu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunabarikiwa na namna ambavyo Kristo anatenda. Hii nayo ni miujiza, hata mbinguni hushangilia kwa matendo makuu kama haya. Mbarikiwe sana.
Amen. Kutoka Utuja tunapokea taarifa ya kwamba Utuja ni kule Igunga. Bwana Jeremiah anasema wao wanatufuatilia vizuri na wanaendelea kubarikiwa na mahubiri pamoja na vipindi mbalimbali. Lakini Onika pale shule ya msingi kutoka Mbalizi Mbeya wanasema wao pia wanaendelea kubarikiwa sana. Mungu awabariki. Moja kwa moja kutoka hospitali ya Mbwambo, wao pia wanasema matangazo haya pamoja na vipindi wanavipata vizuri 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 kabisa.
Bila kusahau Shumi SDA kule Kahama, huyu ndugu Ezekia Meshaki anasema anaendelea kutufuatilia. Lakini Gilgali kule Njombe, mwalimu Kefa Mshuda anasema kwamba wanatupata vizuri, lakini ni ajabu kwamba watu zaidi ya 320 wanaendelea kutupata kwa uzuri. Mbarikiwe sana hapo Gilgali.
Naam.
Nyamongo kuna watu zaidi ya 40 na taarifa hii tunaipata kutoka kwa Marwa. Marwa yuko Nyamongo, anasema kwamba zaidi ya watu 40 wako na wanaendelea kufuatilia mahubiri haya. Ni habari nzuri sana. Lakini Uhuru Makambako, Mungu awabariki kwa maana mmeendelea kuwa pamoja nasi, na taarifa hii tunaipata kutoka kwa Peter Muhunda, mchungaji huyu. Mungu awabariki sana. Kumbuka tumekuwa na mfululizo wa vipindi hivi, lakini unaweza kutufuatilia moja kwa moja kutokea Star Religion, lakini pia unaweza kutufuatilia kwa njia ya radio 96.9 Rock FM, lakini pia
Rock FM Big Star 105.6. Hayo ni marudio. Big Star pale utatupata kwa marudio mnamo muda wa saa 4 usiku, lakini pale Rock FM tunakwenda sambamba kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Mbarikiwe mnapokuwa tuned.
Naam, tunaingia katika kipindi kinachofuata, ni kipindi cha ndoa na familia.
Ndio.
Kumbuka tumekuwa na vipindi kemkem, na kwa namna ya pekee tunapokea taarifa nyingi nyingi nyingi, na wengi wanasema wanabarikiwa, wanabarikiwa, wanabarikiwa kutokana na vipindi hivi vya ndoa. Kumbuka ndoa ni kanisa la nyumbani, ndoa ni hekalu la nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tunabarikiwa na ujasiriamali, lakini na neno la Mungu, kumbuka ndoa ni taasisi muhimu sana kwa maisha yetu sisi wanadamu. Na leo mchungaji anakuja tena.
Anakuja na somo. Hii ni sehemu ya pili, adui mkuu katika ndoa, sehemu ya pili. Jana tulikuwa na sehemu ya kwanza, leo tunaendelea sehemu ya pili. Baki nasi upate uhondo huu katika ndoa na familia.
Kabla ya hapo tutabarikiwa na kwaya ya Baragumu. Wao wanakuja na kuwabariki enyi watu wa Mungu kwa wimbo mzuri ambao unasema
Tangu niliposikia wito,
tangu niliposikia wito. Kabla yake watu
lakini kabla tutamleta
mkaribisha Kaka Faustin Kisaka.
Kisaka.
Yeye atakuja atukabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa ombi la utangulizi, na kisha kwaya ya Baragumu itakuja kuimba wimbo huu mzuri.
Naam,
Tafadhali karibu Kaka Faustin kwa ajili ya programu hiyo, na Mungu awabariki. Karibuni.
amina.
Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kwa siku nzima. Na saa hii Mungu Baba, tunapokwenda kusikiliza somo zuri la ndoa na familia, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba machache tukiamini katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tangu niliposikia wito wa Yesu moyoni mwangu, kamwe sijaona mwingine wa kuweza kunibembeleza. Yesu amekuwa wa kwanza katika maisha yangu kwanza. Yesu amekuwa wa kwanza katika shughuli zangu kwanza. Kamwe sijaona mwingine kama Yesu mwana wa Daudi. Kamwe sijaona mwingine mwenye upendo kama Yesu wangu. Tangu niliposikia wito wa Yesu moyoni mwangu, kamwe sijaona mwingine wa kuweza kunibembeleza. Yesu amekuwa wa kwanza katika maisha yangu kwanza. Yesu amekuwa wa kwanza katika shughuli zangu kwanza. Kamwe sijaona mwingine kama Yesu mwana wa Daudi. Kamwe sijaona mwingine mwenye upendo kama Yesu wangu. Na ndiyo maana leo naimba, ninaimba kwa jina la Yesu, kwa sababu amenibadilisha, nimekuwa kiumbe kipya. Na hivyo Bwana amekuwa wa kwanza, niamkapo Yesu ni wa kwanza. Kwa hiyo nitazidi kuwa na Yesu milele zote. Na ndiyo maana leo naimba, ninaimba kwa jina la Yesu, kwa sababu amenibadilisha, nimekuwa kiumbe kipya. Na hivyo Bwana amekuwa wa kwanza, niamkapo Yesu ni wa kwanza. Kwa hiyo Nitazidi kuwa na Yesu milele zote. Kuishi kwangu mimi ni Yesu, maisha yangu yote ni Yesu, kwani kanitoa utumwani, ndiyo maana leo ninaimba. Yesu amekuwa wa kwanza katika biashara zangu kwanza. Yesu amekuwa wa kwanza, nilalapo niamkapo kwanza, kamwe sijaona mwingine kama Yesu mwana wa Daudi, atakayenifuta machozi siku ile kule juu mbinguni. Kuishi kwangu mimi ni Yesu, maisha yangu yote ni Yesu, kwani kanitoa utumwani, ndiyo maana leo ninaimba. Yesu amekuwa wa kwanza katika biashara zangu kwanza. Yesu amekuwa wa kwanza, nilalapo niamkapo kwanza, kamwe sijaona mwingine kama Yesu mwana wa Daudi, atakayenifuta machozi siku ile kule juu mbinguni. Na ndiyo maana leo naimba, ninaimba kwa jina la Yesu, kwa sababu amenibadilisha, nimekuwa kiumbe kipya, na hivyo Bwana amekuwa wa kwanza, niamkapo Yesu ni wa kwanza, kwa hiyo nitazidi kuwa na Yesu milele zote. Na ndiyo maana leo naimba, ninaimba kwa jina la Yesu, kwa sababu amenibadilisha, nimekuwa kiumbe kipya, na hivyo Bwana amekuwa wa kwanza, niamkapo Yesu ni wa kwanza, kwa hiyo nitazidi kuwa na Yesu milele